Kumekucha tena mwana SNS, siku nyingine leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Alhamis. Bila shaka mambo yanakwenda vizuri sana. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini tutajitahidi kwenda nao hivyo hivyo. Keep up with what is going on kwenye mitandao ya kijamii ambako ndo dunia yetu ipo.
Mm.
So guys, mnakumbuka mechi iliyopita kati ya Simba na
Mm.
AS Vita.
Yes, Vita.
Miongoni mwa vitu vilivyotia fora kabisa ni Hamisa Mobetto kuhudhuria mechi ile na mpenzi wake mpya Alex, na ile ndio ikawa ni sehemu ambayo akawa ame officialize kwa uhakika kabisa kwamba ni couple, na yale yaliyokuwa yanasemwa kabla ya hapo kama vile hawayazingatia, hawajali, like wanapendana na nini.
Mm. Mm.
Na hii ilikuwa ni habari njema sana kwa timu Hamisa, walifurahi.
Yeah.
Niliona hiyo story tumeweka mara mbili kwa engo tofauti na positive comments nyingi zaidi kwamba mashabiki wa Hamisa wanafurahi kuona kwamba at least sasa hivi mtu ampendaye ametulia, ukizingatia yale ambayo alikuwa amepitia kabla ya hapo, hasa uhusiano wake na Diamond Platnumz ambao uligubikwa na vitu vingi sana, ikiwemo pia yeye kushushwa hadhi na mambo kama hayo.
Mm. Vingi. Mm. Mm.
Lakini inaonekana kama vile Hamisa ni ngumu sana kuwa peaceful, yani kwa sababu mashambulio kutoka kwa maadui zake hayajaisha, imekuwa ni back to back, kwa sababu hata tu jinsi ambavyo uhusiano wake na Alex ulivyoanza, ulianza tayari na ukiwa na negativity, kwa maana ya kuambiwa kwamba amemnyang'anya kutoka kwa Tahia, lakini baadaye Tahia akakubali kwamba ameshindwa, keep him, yeye mwenyewe alisema hivyo.
Mm. Mm. Bwana. Mm. Mm.
Japo kuna stories zingine tena hapo za Instagram zaidi ambazo haziko confirmed na sisi kutoka kwa page mbalimbali ambazo sisi hatuwezi kuziconfirm by the way, lakini ni vyema tukazigusia tu kwamba wanasema Alex bado yuko na connection sana na Tahia na vitu kama hivyo, lakini haionekani ikiwa hivyo, hasa ukiona hiyo experience tuliona juzi ya Hamisa kwenda na Alex uwanjani, kwamba sasa hivi Hamisa ndio the main chick.
Mm. Tahia uwanjani.
Lakini pia huko nyuma wanasema Alex alikuwa na dada ambaye ni mjamzito tena, unajua eh?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hivyo kwamba Alex anaonekana ni mtu mwenye wasichana wengi. Sasa hiyo zote hizo ni unconfirmed news. Kilichotufanya tuzungumze hapa ni kitu kingine kabisa. Kuna huyu dada anaitwa Alice wa Kishua.
Mm.
So nilikuwa napitia kwenye, mimi nilimfollow huyu dada na nilimfollow kipindi kile ambacho wengine wanaweza wakawa wamemsahau, lakini sisi tuna kumbukumbu nzuri.
Mm.
Alice wa Kishua, kwanza niseme nini ambacho kimetokea.
Yeah.
Alice ameibuka na kusema kwamba Alex alikuwa bwana wake, kwa mpenzi wa huyu Alex wa Hamisa, na anamwambia kwamba hana lolote, pesa hana, ni mtu ambaye anategemea pesa za wazazi, yani mtoto wa Kishua.
Wa Hamisa. Familia, wazazi. Yeah. Mm. Maisha safi.
Na Alice anasema kwamba yeye sometime alikuwa anamtoa na nini, yani yuko vizuri, kuna sehemu kama anaonesha dola, unajua zile.
Mm.
Inaonekana huyu dada yuko nje.
Yeah.
Sasa kuna video moja akawa ameweka kama mtu anamhoji Alice, unamuongeaje? Yani kama vile amekuwa reporter anahojiwa na mtu, akasema mimi yani ni kama vile anamdisi Hamisa kwanza, naona kwamba mwanamke gani, kitu gani, alafu anasema Alex kwamba sio type yake, he's not my type, yeah, kwamba yeye anadanga kwa dola.
Yeah. Yeah. Mm. Dola.
Amesema kabisa kwamba yeye, unaona hii pochi kuna kama dola kadhaa, mimi nadanga kwa dola, kwa hiyo niko vizuri, unaona eh?
Alice wa Kishua, umeniambia humpendi Hamisa, kwa nini?
Unasemaje kwanza? Who is Hamisa? Who is Hamisa? Kwanza, he is not my type. He is not my type. Unaelewa? Eh? Siwezi kukaa naanza kumzungumzia mtu kama Hamisa. Kwanza naenda huko sijui Zanzibar anadanga. Mimi siwezi kukaa eti nikaenda Zanzibar nikadanga Zanzibar mimi. No. Mimi nadanga Ulaya nalipwa dola. In short hapa yenyewe tu na dola 10,000 na natembea dola 10,000 tu kwenye pochi yangu kwa matumizi tu ya siku moja. Sasa unanifanyishaje nitakata? Unajua Watanzania bwana, umeona labda mimi kama naumia na huyo Alex. Mimi siwezi kuumia na Alex. Alex ni kinyasi kama watu wengine. Alex in short naye pia alikuwa anatumia pesa zangu na muonga mimi. Sasa niumie kivipi? Siwezi kuumia mimi. Alex ana role na mandinga ya baba yake, Alex ana role na pesa za baba yake. Sasa mtaniambia nini mimi kuhusu Alex? Namjua vizuri kuliko chochote kile. Kwa hiyo pale yani msifikiri labda kuna bwana pale, kuna kinyasi.
Kwa hiyo Alice anasema aliwahi kutembea na Alex.
Na Alex.
Kwa hiyo ni kama analivuruga sasa penzi la Hamisa na Alex.
Mm.
Sasa huyu Alice, turudi sasa, ni nani? Huyu Alice ndio ule dada ambaye kipindi kile video ya Billnass na Nandy imevuja, aliibuka na kusema kwamba yeye ni girlfriend wake Billnass.
Billnass. Billnass.
Billnass akanicheck DM mimi akaniambia, Sky, huyu dem simjui, huwezi amini, simjui kabisa yani. Na mpaka leo Billnass nilizungumza naye juzi, anasema hajawahi hata kumuona yule mwanamke. Lakini Alice alisema kwamba yeye ni, yani alikomaa, yani kwamba ana mahusiano, na wengi waliamini hivyo.
Wana mahusiano yani.
Nadhani iliongeza pia, yeye alisema Billnass kwamba hiyo ilikuwa inamuongezea tena mgogoro katika uhusiano wake sasa real, unaona, ambao tofauti na Nandy, sababu hiyo video ilivuja kipindi ambacho kila mmoja ameshashika njia yake.
Na Nandy ya.
So issue iko hiyo hivyo mezani. Tuanze na wewe Chris, ulizungumza, umeniambia kwamba umechat na Alice.
Yeah. Alice.
Ulichat naye wapi na katika mazingira gani na nini ambacho mlikuwa mnapiga story?
Alice, labda mimi naweza kusema nimekuwa na ushikaji huko Snapchat. Tumejuana Snapchat kabla ya mambo yote kutokea. Sasa baada ya issue jana kuonekana kama ime break social media na nini, imekuwa ni issue kubwa, ikabidi nimtafute kutaka kujua, kupata habari na kuconfirm kile ambacho kinazungumzwa huko na yeye maneno yake, kwa nini amefanya hivyo. Sasa alichonijibu ni kwamba aliniandikia tu message fupi, bwana wamenitibua, nikaamua nifanyaje, nimwage mboga. Umeona? Sasa nikajaribu pengine kutaka kutafuta nafasi labda ya kuzungumza naye kama mahojiano na nini, lakini mpaka hapo hatukufanikiwa zoezi la mahojiano kwa sababu nafahamu Alice yuko nje, yuko Tanzania.
Okay.
Yeah.
So Alice amesema wamemtibua, anamaanisha Hamisa na Alex ama team Hamisa?
Hapo ndo utata ulivyokuja kwa sababu aliniweka njia panda. Nani amemtibua, hilo ni swali ambalo mwenyewe hakunijibu vile vile.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Then issue yenyewe ndio hiyo kwamba Alice anadai kwamba yeye na Alex wameshakuwa na uhusiano, na yeye vile vile unamuona jinsi ambavyo maisha yake yalivyo na wanaonekana ni pesa. Kwanza ana pesa, amekwambia kwamba yeye anaishi wapi na kazi yake nini hasa?
Yuko Indonesia. Kuhusiana na kazi hapo ndo utata, maana yake unajua tena maslay queen hawa.
Okay.
Inawezekana tu mission town, unajua zile. Yuko Indonesia na nini, na ni mtu ambaye ni wabata sana.
Okay.
Unajua Alice ukiingia kwenye Snapchat yake, sio asubuhi, mchana, jioni, yani yeye ni kushare hizo bata na nini, mara sio anakula wapi, mara sasa hivi kalala, yani ndo mambo yake. Hakuna picha tunaona pengine labda amekaa anafanya kazi kwa ofisini na nini. So unaweza ukajiongeza tu na kuelewa kwamba okay, labda kuna kazi zingine ambazo yeye anazifanya huko Indonesia. Of course sina ushahidi wa kusema kwamba ni kazi gani, ila tunaassume kwamba kwa yale tunayoyaona pengine ni mambo haya uslay queen na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Slaying a lot.
Au sio? So Esco, umeona kwamba kwa mara nyingine tena uhusiano au maisha ya Hamisa yamegubikwa tena na kushambuliwa sana, mishale mingi sana, na anatupiwa bidada.
Mishale mingi.
Unahisi ni kwa nini Hamisa hajawahi kuwa na amani yani katika mahusiano yake?
Kama alivyosema kwanza hapa ndugu yangu kwamba bibie Alice ameamua kumwaga mboga kwa sababu amemtibua na hatujui ni nani huyo ambaye kamtibua. Ni story ambayo kama ulivyoelezea mwanzoni, ina vitu vingi sana ndani yake, lakini sisi tunashindwa kujua ni kwa nini, nini chanzo. Hatuwezi kusema kwamba moja kwa moja ni kweli ambayo anazungumza Alice na ukweli au kukataa. Majibu hayo sisi hatuna, ila tukiangalia mazingira yalivyo kuna mengi ya kufuatilia. Lakini umeuliza ni kwa nini Hamisa anashambuliwa sana, bibi Hamisa huyu, na tunaona kweli watu wengi wamekuwa wakimpiga mishale. Mara nyingi wanasema mti wenye matunda siku zote lazima unashambuliwa, na hata baadhi ya watu wanasema ukiwa na nyota kama ni nzuri, ukiona yani wewe hauna maadui, ujue nyota yako pia sio nzuri. Lakini nikiangalia nyuma kidogo, kabla ya Hamisa kuwa na Bwana Chibu, Diamond Platnumz, hakuwa akifuatiliwa, muona, hakuwa watu akimsumbua, lakini alivyokuwa na mahusiano tu na Diamond, yani kuanzia pale wanazengo, yani sasa wakaanza kumshambulia Hamisa kuanzia pale mpaka sasa Hamisa amekuwa akifuatiliwa, akishambuliwa mara kwa mara.
Shida ndio ikaanzia hapo.
Kwa hiyo unaona shida ilianzia kwenye mahusiano yake na Diamond Platnumz. Hapo ndipo ilipoanza shida.
Kwa hiyo upinzani hawataki Hamisa awe na maisha yenye furaha.
Kwa sababu
Wanasema adui muombe njaa, ndicho ambacho kinachoendelea, sio?
tunafahamu Hamisa yuko na timu, na yale matimu mara nyingi yanapenda kuona ile vuta ni kuvute timu pinzani siku zote. Unafahamu pia hapa nyumbani, mfano mzuri kwenye mechi za hapa nyumbani Tokea Simba amecheza na timu ngeni ya nje, hutaona Yanga akimsupport Simba, yani mpaka dunia inaisha. Kwa hiyo utakuja kuona timu nyingine yoyote tofauti na ya Hamisa ikimsupport Hamisa. Yani ni kuvutana mwanzo mwisho.
Okay.
Yeah.
Chris, unahisi sababu ambayo inamfanya Hamisa ashambuliwe kama hivi ni kwa sababu ya kuonesha mahusiano yake hadharani na watu wakaona, labda angekuwa ameyaweka chini ya carpet isingekuwa ama isingezaliwa haya mambo ambayo tunayaona sasa hivi?
Nadhani kama Hamisa angeamua kufanya mahusiano yake akawekwa private na kutochagua kuyaweka public kama hivi yalivyo sasa, sidhani kama ngekuwepo haya. Zaidi zaidi pengine ingekuwa kuna vijembe vya kuona kama design kama akafulia ama hana lolote sasa hivi. Na nilicho kinotice ni kwamba ukiangalia hizi timu especially timu Hamisa, inapotokea wamepata mtu mwingine, hawa wanatamba sana huko Instagram, social media wanatamba sana, yani wanaposti, unakuta kuna peji za udaku nyingi sana tunazifahamu ambazo ni timu Hamisa, unaelewa? Sasa unakuta watampamba bwana yule kafuna Alex, wanamjaza sana. Sasa ile inawakera sana, unajua upande wa pili wakiona wapinzani wao wakiona ile inawaumiza sana. Sasa na wao wanatafuta, je, ni jinsi gani hao tutaweza kuwashusha chini, unaelewa? Sasa ndo unakuta hapo watatafuta sababu za mashambulizi, ndo wataibuka watu wengine, wata create hata drama au scandal zote zile, mradi tu basi nafsi zao ziridhike kutokana na kero ambazo wanazipata social media.
Okay.
Umeona?
Na hapo ukizungumzia timu ambazo ni pinzani kwa timu Hamisa ni timu mbili kubwa, timu Zari pamoja na timu Wema, ambazo zote zina hiyo connection na Diamond Platnumz.
Yeah. Wema. Yeah.
Sasa ukiangalia ulimwengu wa mapenzi na hizo triangle hiyo love triangle ambayo ilikuwepo, love I mean Zari, Wema na Hamisa, unaweza ukaona kwamba bado tunarudi kule kule kwa mtu anaitwa Chibu.
Yeah. So Diamond. Yeah.
Sasa hii inaashiria nini?
Pengine naweza kusema Diamond ni mtu ambaye amekuwa na nguvu, na nguvu ya Diamond sio ndogo. Team Diamond tunafahamu ilivyokuwa na nguvu kubwa. Sasa inapotokea anawaacha hawa watu wengine, anakuwa na mahusiano mapya, elewa kwamba hawa hawatabaki salama, washapewa umaarufu. Sasa Team Diamond vile vile haitapenda kuona kina Zari, Hamisa na wengine wote ambao wamedate na Diamond wanainuka. Unaelewa? It's like unajua kuna yale mahusiano unakuwa kabisa unakuwa unaonekana una amani kama kule ulikokuwepo ulikuwa unakerwa. Sasa hicho Team Diamond hawezi kukiruhusu. Yaani tegemea kwamba Team Diamond hawatakubaliana na hilo. Sasa ndo mwisho wa siku inatokea mambo kama haya, watatupiana vijembe. Tumeona kina Esma kuna kipindi alikuwa anamshambulia Hamisa. Wameshaachana na Diamond, lakini kuna muda tu anamchokoza. Nakumbuka kuna siku Hamisa ameshare ile video alikuwa anacheza sijui na watoto wake. No, alikuwa anacheza muziki nadhani sijui ilikuwa ni dukani kitu kama hicho. Esma na Juma Lokole wakachukua wimbo ule ule wakapost Instagram wanacheza, afu caption fulani za kejeli, umeona? Sasa it's like hizi timu bado yani hawataweza kuachana kutokana source ni Diamond tunavyosema, na kila mtu anajaribu kuvutia upande wake kuonekana wao ndo wana amani zaidi na wao ndo wakubwa ama wakali.
Okay. Okay. Esco, umeona drama ya Alice ambayo ameileta sasa hivi, na tukirudi huko nyuma story yake ni kwamba ndiye aliyewahi kusema yeye amewahi kuwa na uhusiano na Billnass, na Billnass akanitumia DM akaniambia kwamba Sky, huyo mtu usimfahamu, huwezi amini, na anachokifanya kinaniharibia sana na mpenzi wangu.
Billnass.
Kwa hiyo ni mwanamke ambaye aliibuka tu from nowhere, na sasa hivi ameibuka tena hivi, na unaona anavyoongea. Unachukuliaje hiyo situation? Unadhani kuna anakuconvince kusema kwamba anaweza kaa anazungumza ukweli?
Kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana ambavyo mara nyingi wanakuwa wanajua wawili hao ambao wana mahusiano. Kwa story ya Bwana Billnass mwanzoni ulivyosema, mwisho wa siku alikuja dimu akakataa akasema sio kweli. Lakini kwa upande wako nadhani wewe ulimuunga mkono, lakini huwezi kujua kama mahusiano yalikuwepo au hayakuwepo. Lakini kwa issue pia ya Hamisa, ya Alex na huyu Alice, amezungumza yule mrembo kama vile kwa anahojiwa, kama anafanya mahojiano akawa anaelezea anamchana mshikaji, umeona hivyo, yani jamaa, yani ndio hivyo.
Kwamba is not my type, mimi ninadanga kwa dola, unajua anategemea wazazi.
Shua yeye, umeona jamaa akishua, hivyo. So ni story ambayo kwa kama ni tumeenda mahakamani, umeona hii story haija balance kwanza.
Yeah.
Umeona yeye yule binti amezungumza kwa upande wake na kumsema Alex, lakini sisi Kwa haraka haraka siwezi kusema moja kwa moja kuna ukweli, umeona, lakini pia uwezekano wa ukweli kuwepo upo. Sisi ni wanaume tunajijua, labda huwezi jua zamani kabla ya kuwa na Hamisa huko nyuma bwana Alex pengine alikuwa na mahusiano na ubinti na ni Mtanzania, kwa hiyo hatuwezi kufahamu, lakini tukiunganisha matukio ya bwana Bill na Alex hapo unaona inakuwaje sasa, umeona, yani wewe inakuwaje, masuala yanakuwa ni mengi. Yeah.
Kwamba wewe tena.
Huyo huyo yani, umeona. Sasa afu ukiangalia na kipindi ambacho sidhani kama alikuwa Bongo kipindi anasema ana mahusiano na Billnass.
Nadhani alikuwa nje.
Sidhani pia kama alikuwa Bongo, umeona. Kwa hiyo hapo tukiangalia sasa mazingira yalivyo, kama ni kesi yani tunaweka alama ya kuuliza, hivi kuna ukweli kweli hapo au ndio ile kuchafuana tu?
Okay. Nadhani kama itakuwa ni swala ambalo amelitunga tu from nowhere. Ili ni swala ambalo daktari wa psychology, psychiatric, mtu kama Chachu ndio ambaye anaweza akatueleza sasa situation hii inakuwaje. Why mtu anaibuka tu katika scenario kama hii, na kwa sababu wapo tunaonaga hata Marekani mtu anasema amebakwa, Alafu kumbe msanii hamjui huyo mtu, unaona, kubaka wapi mimi, unaona?
Yeah. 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 Alafu pa kujiuliza ni kwamba kwa nini Alice anakuja kuwadisi watu kwenye tukio fulani? Yaani issue ya Billnass ni baada ya ile issue ya video ya Nandy kuvuja akatokea pale.
Yeah.
Lakini pia issue ya Hamisa na Alex ni baada ya Hamisa kuposti picha yake na mpenzi wake. Kwa unajiuliza kwa nini Alice anatokea panapotokea kitu yani. Lakini baada ya hapo anakuaga kimya. Hapo kuna swala la kujiuliza pia.
Okay.
Au ni ile kwamba anapenda kutembea na upepo yani, kutembea na kiki yani. Ni hivyo.
So cha kumalizia Chris, situation hii nzima, nafahamu kwamba unajaribu kutafuta jitihada za kuweza kuzungumza na Alice. Nadhani itakuwa ni nzuri sana kuweza kuanzia kule nyuma, issue ya Billnass kwanza atueleze, kwa sababu Bill alishakana na unajua hamna mtu ambaye amesha kumhoji kuweza clarify hilo.
Yeah. Yeah. Aisha kana. Yeah.
Lakini pia issue hii ya sasa hivi ya bwana ya hiyo kwamba alitembea na Alex na nini nini, lakini pia kuna story nyingi zinazozungumzwa kuhusiana na huyu Alex, yani imekuwa ni shida kwake, unaona eh?
Yeah.
Yaani just imagine wewe kwa mfano, kwa mtazamo wako unahisi ni kitu yani, can you imagine situation ambayo Alex anao sasa hivi na hawa wanawake ambao wanatokea, unahisi kwamba inamuaffect kwa namna gani?
Naweza kusema inamwathiri kwa kiasi kikubwa. Nakumbuka kuna mtu nilizungumza naye kipindi tu mwanzoni ameanza mahusiano kati ya yeye na Hamisa. Akawa anasema huyo mtu anaonekana anafahamiana sana na familia ya kina Alex.
Oh, okay.
Akasema kwamba kina familia yake imekuwa surprised kuona jamaa anamdate Hamisa kwa sababu alitegemea atamuoa Taia, umeona. Na wao walikuwa hawajakiaccept hicho kitu. Sasa jamaa kaforce kumwaminisha yule binti kwamba mimi nampenda na ni mtu sahihi kwa familia yake, umeona. Sasa inavyotokea situation kama hizi zinatokea, pengine Hamisa sasa hivi na yeye jamaa anashambuliwa, of course inamharibia kwa upande mmoja ama upande mwingine. Lakini kwa issue ya Alice, nafikiri kuna kitu kiko sawa kwa Alice. Yaani tayari pengine naanza kupata picha ya mimi ni pengine nipate shauku ya kumuuliza vizuri, kwa sababu haiwezekani Billnass hawezi kufuata Godfather Skywalker na kuja kuambia kitu ambacho sio cha kweli. Mpaka amesema kwamba sio kweli, ina maana ni kweli kweli.
Na unachokisema katika msiba wa Godzilla nikutana na Billnass akakumbushia pia ile story.
Yeah. So inawezekana, yeah, hawezi kukudanganya Billnass.
Hamjui yani. Unaona?
Yaani kuna watu ambao huwezi kusema unakuja mtu kama Sky unakuja kumdanganya, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah.
So nafikiri pengine Alice kuna kitu kiko sawa na yeye.
Okay.
Something's wrong.
So tutajua zaidi kama tunakuombea uweze kufanikiwa kuweza kuongea naye, tutafurahi kuona hivyo, na pia tumsikie yeye kwa upande wake anaongeaje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe mwana SNS pia karibu na lipi la kusema kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.